Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Veronica Zaile Mbinda, ninasali katika kanisa la Mlima wa Moto kwa mchungaji wangu Bishop Rose Mgeta.
Joto itakurudia wewe mara 7. Wengine tuna mkataba na Mungu, wengine tuna viapo na Bwana ya kwamba hatutabadilika, ya kwamba hatutamwacha Bwana. Anayekugusa wewe anagusa mboni ya jicho la Bwana, na ashindanaye na Bwana atapondwa.
Ninakukaribisha katika Shilo mwaka 2022, nikikukaribisha sana sana kwa sababu neema imefunguliwa na ukombozi umefunguliwa katika kanisa la Mlima wa Moto. Nikiwa kama mwenyeji wa kanisa la Mlima wa Moto, nikikukaribisha kwa upendo kabisa na kwa moyo wa uhuru kabisa, karibia katika madhabahu ya Mlima wa Moto Shilo mwaka 2022. Mungu akubariki kwa kufika kwako, ni kubarikiwa kwako. Kongamano letu linaanza tarehe 4 mwezi wa 12 katika kanisa la Mlima wa Moto kwa mchungaji wangu Bishop Rose Mgeta. Ukiwa kama unayesali kanisa lolote, ninakukaribisha na kukaribisha sana. Karibu tushiriki pamoja katika kongamano hili, maana utabarikiwa kama jinsi Mungu apendavyo kukubariki. Wakiwepo wahubiri wetu, akiwepo mchungaji wetu Bishop Rose Mgeta,
Yuda akiona pesa anachanganyikiwa. Yuda akiona pesa ni bora asile. Yuda akiona pesa anatapatapa. Mahali ulipo Yuda, shika moto haraka.
akiwepo mtumishi wetu Dastani Maboya,
Usifanye mambo ya masiara. Hakuna gonjwa baya kama tezi dume. Hakuna gonjwa baya kama HIV. Ni ngumu. Mimi niliuguza kaka yangu mpaka akafia mikononi mwangu namna hii. Alafu nikamwambia Mungu, kwa nini hukunisikia? Anasema hujanitafuta Dunstan. Ndipo hapo nilipoanza kutafuta Mungu kwa bidii. Anasema kumbe ukimtafuta anaonekana. Ukimtafuta anaonekana. Hii ni special gift to tap this grace.
akiwepo mtumishi mwingine Mwangi kutoka Kenya.
You must identify with the birds of your caliber.
Lazima utambue na pale ulipozaliwa.
You are not ordained to walk on the ground.
Nasema hujawekwa kutembea kwenye ardhi.
You are ordained to fly where other birds don't fly.
Umewekwa kupaa mahali ambapo ndege wengine.
Oh, Jesus.
Nasema Yesu wangu.
You are ordained to go above the storms and above the winds.
Nasema umewekwa kuenda zaidi ya
Atakuwepo Paul Msami pamoja na Fredrick Msungu kutoka Dodoma.
Ukitaka hekima, kula kutoka kwenye hekima. Kaa na watu waliokuzidi vitu, ambao unaona wana neema ya Mungu ndani yao. Na kuna watu wengine unaweza ukawaona ukawadharau, lakini kumbe Mungu ndio amewapa neema hao watu wakuvushe.
Hawa wote ni wachungaji pamoja na Paul Msami ni mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Ikiwa kama wewe ni mwanafamilia ya Mlima wa Moto, ukiwa mwanafamilia ya kanisa lolote lile, ninakukaribisha karibu. Shilo yetu itamalizika tarehe 11 mwezi wa 12. Utaanza mwaka na kufunguliwa kwa neema mpya utakapohudhuria kongamano hili. Mungu akubariki sana sana na kukaribisha katika Shilo hii mwaka 2022. Mimi nikiwa kama muumini wa kanisa la Mlima wa Moto katika Shilo mwaka 2021 rudisha hatima. Cha kwanza niliweza kumuona Mungu. Aliweza kunibariki kunipa mume, kwa sababu ni kipindi kirefu ninamuomba Mungu kuhusu swala la kupata mume. Akaja akanipa nyumba, nikajenga nyumba, akanifungulia biashara zenye baraka, na mpaka leo nazidi kumuona Mungu kupitia baraka zangu. Kama mwaka 2021 niliweza kubarikiwa katika Shilo rudisha hatima, nilimuona Mungu akirudisha hatima zangu. Sasa ikiwa kama kipindi hiki cha mwaka 2022 katika Shilo la neema ya Mungu imefunuliwa, na mimi nikiwa kama muumini wa kanisa la Mlima wa Moto, neema imefunuliwa kwangu kuanzia siku ilivyotangazwa mwaka 2022 tarehe 4 itaanza. Nimeweza kumuona Mungu mpaka sasa, natarajia baraka nyingi kutoka kwa Mungu kupitia huu ufunuo wa mtumishi wetu Bishop Rose Mgeta. Neema imefunuliwa, najua na neema itazidi kufunuliwa kwangu na kwako pia. Ninakukaribisha ili neema iweze kufunuliwa kwako. Mungu akubariki kwa kufika kwako, ni kufunuliwa kwako kwa neema ya kuingia mwaka 2023. Utamuona Mungu kupitia ufunuo huu wa Rose Mgeta.
Napenda kukutia moyo wewe dada, wewe kaka, wewe mama uliyeweza kukata tamaa. Najua wamama walio wengi kama mimi nilivyosimama hapa, niliweza kurudishiwa hatima ya kupewa mume mwaka 2021 kwenye Rudisha Hatima kwenye Shilo yetu. Ikiwa kama mama ninakuhamasisha kwamba usivunjike moyo kwa sababu Mungu yupo. Ikiwa kama wewe dada ni miaka mingi unamuomba Mungu siku na mchana ukilia, ninakutangazia ya kwamba yuko Mungu katika madhabahu ya Mlima wa Moto. Katika Shilo ya mwaka 2022 kwenye Neema Imefunuliwa. Njoo ufunuliwe na wewe ukiwa kama mimi utapokea mume bora, utapokea mume mwema, utapokea mume kutoka kwa Mungu. Kumbuka ya kwamba Mungu hawezi kushindwa na jambo lolote utakapomuomba kwa moyo wa bidii na uaminifu. Ninakutangazia ya kwamba fika katika madhabahu ya Mlima wa Moto, neema imefunuliwa. Uje ufunuliwe kwa kuyaona matendo makubwa ya Mungu. Hata wewe kaka unayeomba usiku na mchana kupata mke, hakika najua ukifika katika hili kongamano la Shilo la Neema Imefunuliwa, utapata mke mzuri, mke mwema anayetoka kwa Bwana. Maana mke mwema siku zote hutoka kwa Bwana, Biblia imezungumza. Kwa hiyo fika katika kongamano la Shilo ufunuliwe neema hii ili uweze kuyapokea yote katika baraka za hapa duniani, ili ukapate kumtukuza Mungu fikapo mbinguni. Mungu na akubariki kwa kufika kwako katika Shilo hii ya Neema Imefunuliwa. Utafunuliwa mambo mengi kama mimi nilivyokuambia ya kwamba nilikuja nikiwa mtupu, bali nimeondoka na mume nikiwa katika madhabahu ya Mlima wa Moto. Karibu sana, Mungu akubariki. Ninakuhamasisha usipange kukosa, fika katika madhabahu ya Mlima wa Moto, utapokea matunda yenye nguvu. Amina.